Queen Elizabeth. There she goes. A round of applause, ladies and gentlemen. Contestant number 15, Queen Elizabeth from Dar es Salaam Zone. Yes, thank you. Chief Judge, who's our next finalist?
The next contestant is number 9, number 9.
Nelly Kazikazi, ladies and gentlemen. Nelly Kazikazi is another top 5 finalist at the Miss Tanzania 2018, proudly brought to you by Thank you so much. That's contestant number 9, Nelly Kazikazi.
Anayefuatia, Linda Samson.
Contestant number 11, Linda Samson, contestant number 11.
Anayefuatia, Sandra Loren Johansson, number 16.
Okay, four spots, one more spot to go. One of these girls will be the new Miss Tanzania, ladies and gentlemen. But who is it going to be?
The last one, contestant number 2,
Sharon Headlam, contestant number 2, ladies and gentlemen. Hongereni sana. Congratulations for making it to the top 5 of Miss Tanzania 2018. The Tanzania Tourism Board. We are a few minutes away before getting to know who is Miss Tanzania. And now I would like to ask washindi wetu ni kina nani?
Washindi wetu usiku wa leo, nikianza na mshindi namba fourth runner up, ni contestant namba 2, Sharon Headlam.
Mshindi wa tano ni Sharon Edmund, contestant number 2, fourth runner-up.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifa uzikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, akwache kwache.
Contestant number 2, ladies and gentlemen, mshindi wa tano wa Miss Tanzania 2018.
Sitaki, siwezi, basi nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Hongera sana. Tunaendelea.
Mshindi wetu namba 4, yani third runner up, ni contestant namba 11, number 11, Linda Samson.
Linda Samson ndio mshindi nambari 4, yani third runner-up, ni contestant number 11.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifa uzikwe na mie.
Chief Judge.
Mshindi wetu Namba 3, second runner up, ni contestant namba 16, Sandra Lorraine.
Sandra Lorraine, contestant number 16, second runner-up, yaani mshindi wa tatu. Sandra anatokea Arusha, vile vile ameshinda taji kama top sports personality. Tunakaribia kufika kwenye mshindi sasa, na nafasi mbili tu zimebaki, ambapo watu hao wawili wanaochuana kwenye nafasi hizi ni Nelly Kazikazi, contestant number 9, pamoja na Queen Elizabeth, contestant number 15. Je, first runner up, yani mshindi wa pili na hatimaye mshindi wa kwanza ni nani? Chief Judge.
First runner up au mshindi wetu namba 2 ni Nelly Kazikazi.
Nelly Kazikazi, contestant number 9, is the first runner-up at Miss Tanzania 2018. And that leaves only one person.
Contestant number 15, Queen Elizabeth, ni Miss Tanzania 2018.
Queen Elizabeth is the new queen of beauty in Tanzania. Well done, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth is from Dar es Salaam Zone. She hails tall. Miss Dar es Salaam, Queen Elizabeth, and now Miss Tanzania 2018. Well done. Hongera sana Queen Elizabeth kwa safari nzuri kabisa mpaka kufikia tamati hii. Wakati huo Miss Tanzania anayeondoka Diana Edward Lukumai atamvisha taji Queen Elizabeth kama ishara ya kuwa malkia mpya wa urembo. And there she goes. Ladies and gentlemen, new Miss Tanzania 2018. Wakati huo huo, ningependa kumwita Basila Mwanukuzi, mkurugenzi wa The Look, waandaaji wa Miss Tanzania, kwa ajili ya kutaja wale mabalozi.
Siwaachi kama vile na warawara, nipo na dupi kituo wa kushuka Mbagala, nipo Tanga, nipo Kwale, niko Mali sana. Salama Maria, salama Maria, Saudi Arabia tunasalimia.
Ladies and gentlemen, na sasa nampa Basila Mwanukuzi kwa ajili ya mabalozi.
Mabibi na mabwana, tumefika ukingoni, lakini kama nilivyoongea mwanzoni kwamba kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, warembo wetu hawa watano sio tu watapata zawadi za magari na pesa au na makeups, lakini pia watakuwa mabalozi kwa mwaka mzima kupitia taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Nao ni ambaye ni Miss Tanzania 2018 anakuwa Miss Domestic Tourism 2018. Atakuwa chini ya usimamizi wa Tanzania Tourist Board kwa mwaka mzima. Na theme yetu ni Tanzania Unforgettable.
Mengi umefanya inatosha, acha nivute pumzi, tabia yako
Lakini pia tunaye Miss Ngorongoro ambaye ni contestant number 16, Sandra Giovinazzo from Arusha.
nikufuate wewe uniumize, namba yangu usipige, iko bize, maana kila siku wewe ni wewe unanifanya nilie, labda baadaye
Atakuwa chini ya usimamizi wa Ngorongoro.
baadaye, mpaka donda litapopoa,
Pia tunaye Miss Ruaha 2018, naye ni contestant number 11.
maana nimeshashushwa, isipotokesha visa mikasa tayaweza wapi na mikwako nimegota dada nje msiba la ndani mauti, kuna muda mimi nawaza au nikuache uende, maana nimewapa ila siwezi, nahitaji muda wewe baby, mimi sio kama eti nilipize, ikidhani nikufuate wewe uniumize, namba yangu
Sorry. Miss Ruaha atakuwa chini ya usimamizi wa Tanzania National Parks TANAPA. Kama haitoshi, tunaye Miss Selous 2018 ambaye ni contestant number 2,
nisijeshikwa
Sharon Headlam.
na ndani ya moyo wangu, mengi umefanya inatosha, acha nivute pumzi, tabia yako yaniacha ui mama, mimi sio kama eti nilipize
Balozi wetu wa mwisho ni Miss Ecotourism ambaye ni contestant number 9,
maana kila siku wewe ni wewe unanifanya nilie, labda baadaye, nipe muda nifikiri baadaye, mpaka donda litapopoa baadaye.
Nelly Kazikazi. Mabibi na mabwana, wakati warembo wanaingia kambini, lilifanyika zoezi la kupiga kura kupitia mtandao chini ya usimamizi wa Smart Codes ambao ndio walikuwa wametengeneza hiyo application. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingia kwenye website na kupiga kura, na huyo anakuwa ni mshindi wa Miss People's Choice, yani chaguo la watu, kwa jinsi walivyokuwa wanamuona, kwa jinsi walivyokuwa wanamfuatilia, watu ndio wamemchagua akapata kura nyingi, na alipata kura asilimia 21.75, ambaye ni
Najiulizaga kwa nini unasasambua kwa marafiki aibu. Basi niambie wewe kama unataka jina.
Mabibi na mabwana, kwa usimamizi wa The Look mwaka huu tuliongeza kipengele kipya ambacho tunaona kitatoa fursa za ajira kwa warembo wetu, na zoezi lilifanyika la